Naam, haujambo mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2020, ni siku ambayo tunakuletea sehemu ya pili ya ukumbi wa siasa, The Political Arena, kipindi ambacho tulikiweka mahususan kwa minajili ya kuzungumza siasa, uchumi na maendeleo yake. Leo studioni tuko na wageni kama mnavyowaona. Upande wangu wa mkono wa kushoto ni mgeni wetu Ibrahim Hamis almaarufu Babangida, alikuwa mwania ama mgombea wa kiti cha ugavana mwaka 2017 na chama cha RC, Republic Congress Party of Kenya. Upande wangu wa mkono wa kulia ni ndugu yangu Maur Abdalla Mwanamaka ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Uzalendo hapa Pwani. Na imani kwamba nimeweza kuwasongesha kwenu ili tuweze kujadili siasa na maendeleo yake. Kama nilivyoarifu mwanzoni kwamba huu ni ukumbi wa siasa tu na hakuna mengineyo. Ni wewe kukaa nasi ili uzidi kuyajua mengi. Karibuni sana wageni wangu.
Asante.
Naam, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na imani kwamba mtazamaji, kufikia hapo umeweza kuona picha kamili ya wageni tulionao. Labda nikija kwako Bwana Ibrahim Hamis Babangida, nikupatie japo sekunde kidogo hivi uweze jitambulisha kwa titles ulizonazo, kwa sababu mimi nitakusimamisha pale kwa ugavana tu mwaka 2017.
Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mwaliko huu wa kuja hapa na kuzungumza na ndugu zetu wa Pwani kuhusu masala ya uchumi, ya siasa na kijamii.
Naam. Naam.
Kabla sijaendelea, ningependa kukuweka sawa kidogo ya kwamba nilipigania kiti cha ugavana mwaka 2013.
Ewala.
2017 sikujaliwa kusimama kwa sababu zangu mwenyewe, lakini ilikuwa ni 2013 kwa chama cha Republican Congress Party of Kenya katika mjumuiko wakati ule ulikuwa wa Jubilee.
Naam. Yes.
Baada ya hapo nikawa katika shirika la Coast Development Authority kama mkurugenzi na baadaye kaimu mwenyekiti wa shirika hilo, na kwa sasa hivi niko katika masala ya vijana mentoring, biashara, katika consultation za kiuchumi. Mimi kwa kimasomo nimesoma siasa, lakini wakati ule pia nimefanya kazi benki takriban miaka 20. Kwa hivyo masala ya kibanking na kiuchumi nilifanya kwa muda mrefu zaidi. Mimi zaidi ni mwana wa uchumi kuliko mwanasiasa.
Ewala. Naam, kakangu hapo.
Naam, asante sana.
Naam.
Kwa muktadha huo huo, nikichukua fursa hii ya kujisifu, naweza kutangulia kusema kwanza, nimekuwa najiona kama mwanasiasa zaidi kuliko lolote lile lingine, kwa sababu umri wangu mwingi nimejihusisha na masuala ya kisiasa na najiringa kwamba mpaka leo nimeshikilia rekodi ya kuwa mgombea mchanga kabisa Kenya hii mwaka 1992 nikiwa na miaka 19 nikigombea kiti cha ubunge wa Kisauni.
Mashallah.
Rekodi hiyo haijavunjwa, maana sijawahi kusikia mgombea wa miaka 18. Hatimaye vile vile nilikuwa nakafanikiwa kuwa tena ni mwenye kuunda chama ama wenye umri mdogo kabisa, wakati tulikuwa tukiambiwa kwamba wapwani hawawezi kukubalika kuwa na vyama, masipi vyama havipatikani hali kadhalika. Nikiwa na umri wa miaka 35 nilifanikiwa kuzindua chama cha Uzalendo katika ukumbi wa Bomas of Kenya nikiwa na rafiki yangu tena ambaye ni mgeni wangu na rafiki yangu wa karibu Sheikh Sharif Hamad ambaye alikuwa ni naibu wa rais kule Zanzibar. Na vile vile tena hivi majuzi mwaka 2017 nilijaliwa baada kidogo kuathiriwa na masuala ya ushamba, kwa sababu ilifika siasa fulani zikanishurutisha lazima nirudi huko kwenye kizazi, sio? Kwa hivyo nikaenda Tana River nikagombea wadhifa wa useneta wa mwaka 2017. Sikufanikiwa, japokuwa najiringa kiasi fulani, nilikuwa nimenusa kidogo karibu ingiane ile, lakini natumai mwakani inshallah mambo yatasimama, yatakuwa. Lakini vile vile kiutaalamu ni msomi, nimesomea masuala ya kibiashara na kampuni yangu ama na kampuni zangu tangu nitoke shule na niingie college. Najiringa kwamba sijawahi kuajiriwa kazi na mtu yoyote, sijui mshahara ni nini. Nimekuwa ni mtu mwenye kujitetea, chakura chakura kutoka tangu ukiwa sina lolote mpaka alhamdulillah nimejifikisha pale ambapo nimeweza kujifikisha. Maisha hayaishi kwenda bila changamoto, ziko nyingi ambazo tunakubaliana nazo.
Na mpaka sasa nafurahia maisha yangu ya kwamba najitahidi kuwa Mkenya mwadilifu na Mkenya mzalishaji.
Wow. Mtazamaji, na imani kwamba umeweza kuipata hii taswira kamili ya viongozi tulionao siku ya leo, na si viongozi tu, ni watu na shahada zao na juhudi nyingi ambazo wameweza kuzionyesha. La kufurahisha kabisa, wote wameweza kuwania nafasi za uongozi katika serikali yetu ya Kenya. Upande wangu wa kulia amewahi kuwania ubunge akiwa na miaka 19. Kwa hakika ni jambo ambalo na imani kwamba vijana wengi hawajawahi kulifanya, na pia akajaliwa kupigania useneta. Mwenyewe anasema kwamba ilikuwa tu mahali padogo, lakini basi sasa hizi tunavyozungumza angekuwa ndio seneta wa Tana River. Na upande wangu wa kushoto ameweza kuiweka wazi na kusema kwamba mwaka 2013 ndio ulikuwa mwaka wake kupigania kiti cha ugavana na chama cha RC. Tutajua mengi kwa sababu tuko nao hapa. Naam, kabla niingie katika ukumbi wa siasa, Bwana Ibrahim, corona pale nyumbani na kupelekaje kama kiongozi? Kwa sababu sisi kwa njia moja ama nyingine tunaona kwamba imetudidimisha kihali ya uchumi na shughuli zote ambazo tunatakana kufanya kila siku. Upande wako corona ikoje?
Kusema la kweli, corona si kwangu tu, corona katika ulimwengu mzima.
Naam.
Walimwengu kwa ujumla wamepigana na corona. Pengine nikielezea kwa Kiingereza kidogo alafu nikatafsiri kwamba watu walipigana to save lives but they forgot about the livelihoods of the people.
Naruhusi. Yes.
Watu katika kupigana na corona wameangalia zaidi kujaribu kutetea ama kuweka sawa usalama wa binadamu bila ya kujali ile riziki atakayoipata ataitoa wapi. Kwa mtizamo huu utaona kwamba uchumi umeharibika ulimwengu mzima. Shirika kama la Emirates la ndege limeachisha kazi wafanyikazi zaidi ya 20,000, wamekwenda majumbani, hawana makazi. Na mashirika mengi tu ulimwengu mzima ambao umeathiri uchumi na mfuko wa raia. Sasa wakati tunapigana na kupigana na corona, lakini jicho moja lingekuwa linaangalia hizi livelihoods za watu, yale maisha yao, riziki yao ya kila siku ingeweza kusaidika vipi. Kusema utawapa chakula handouts, hili ni jambo ambalo haliwezekani katika ulimwengu mzima, ni ngumu. Pangekuwa na balance baina haya mambo mawili ya lives na livelihoods, lakini tulilemea zaidi katika mambo ya kupigana na maisha, kusave maisha ya mwanadamu na historia, kwa sababu ukweli mzima wa corona, athari zake za kiafya na athari zake za kiuchumi utajulikana zaidi baada ya miaka 10 kusema, wakati historia itakapoandikwa. Sisi tuliokuwa wakati huu na watakaokuwa wakati ule wataandika historia hii mwaka 2020, swala zima la corona. Je, ilikuwa ni ukweli, ni utapeli, ni nini? Ya habari yote itakuja kwa picha nzuri zaidi. Lakini jambo moja ambalo ni dhahiri, ambalo halina haja kuchukua muda mrefu, ni kwamba uchumi umeumia vibaya. Na kwa makisio yangu mimi kwamba huu uchumi utarudi tena kuwa sawa ikiwa utafunguliwa leo, basi baada ya miaka 2 au 3 ndio itarudi, watu warudi tena pale walipokuwa kabla ya tatizo hili la corona. Athari ni kubwa sana.
Hiyo itakuwa ni hatari kubwa kwa kweli. Naam, seneta mtarajiwa, acha nikupatie hilo jina la kwa sababu naona uko katika hiyo hali ya kwamba 2022 huenda ukakiwania kiti tena, kwa sababu bado una nguvu, bado ni shababi.
Bora roho ziwe hai.
Yeah.
Naam, asante.
Naam.
Mimi unapozungumza masuala ya corona yamenizindua kiakili kihivi, kwa sababu mbali na ndugu kama alivyotangulia kusema kwamba kuna athari kubwa sana ile swala zima la janga hili la corona. Lakini mimi nina masikitiko zaidi na swala zima la corona kutokamana na kwamba limedhihirisha kwa kiasi kikubwa sana sisi Waafrika ni wapumbavu. Na upumbavu wetu unatokamana kwamba mbali na kwamba vile tumesoma na tunajinaki kwamba tumesoma, lakini tumeshindwa kudhibitisha usomi wetu chembelecho, kama vile mwenzetu Dr. Magufuli amedhibitisha kwamba kweli yeye ni msomi. Kwa vipi? Corona ni nini? Leo ukiona hapa mtu apata tabu hapa kujifunika suruali ya mdomo hapa, sijui watu wakoleki polisi kupiga watu marungu. Kwanza hayo ndio mambo yamenisikitisha na serikali yetu hii ya Kenya, kiasi ya kwamba serikali inatumia Health Act Wana enforce sheria za Health Act kama vile ambavyo wana enforce sheria za Public Order Act. Public Order Act, wakati unapokuwa kuna matatizo ya kisiasa, civil unrest, disobedience na balaa, ndio polisi anatakikana aje mashinani na marungu kupiga vitu, kupigana, ushafahamu. Lakini kwenye Health Act tumeona polisi wanakuja kupiga watu marungu, na ile hali kuja na hamasa na mazungumzo mazuri. Leo ukivuka mpaka ukiingia Uganda hapa, Museveni anakupatia barakoa ya bure. Hapa wewe ni upigwe rungu tena uuziwe. Na ni jukumu la serikali kuhakikisha ama kudumisha afya yako. Halafu je, sisi tumekubali kwamba corona, hii corona ni nini? Ilikuwa sisi Waafrika kama tumebobea katika usomi, ilikuwa ni fursa yetu kubwa kujionyesha katika uga ulimwengu kwamba sisi ni wasomi, kwa kuelewa kwamba hii corona ni mafua. Na ikiwa ni mafua, hizi nchi zetu za tropikali, je, mafua kama haya yanaweza kutuathiri mpaka sasa? Kwani ni watu wangapi ambao wameenda? Hata wanaokwenda na kisonono, wanaokwenda na sijui na maradhi yao mengine, wanakwenda na presha zao, wanaokwenda na asma, kila mmoja asingizio corona. Ili hali hususan kama hili eneo la pwani, wanasayansi waliotibua virus au kirusi hichi cha corona wanakuambia ni futa. Hili futa haliwezi kukaa pahali ambapo pana nyuzi za joto za zaidi ya asilimia zaidi ya 25. Leo haja kumshika mtu kiboko na umwekea kwenye quarantine tena mfungia sijui wiki moja ama wiki mbili ama mwezi mzima, unaambia huko kwake kuna corona, na alafu pale pana joto ya nyuzi 36. Ingia akilini? Ilikuwa sisi kwanza tukubali kwamba ndio hili janga lipo. Ushafahamu eh? Halafu hili janga likiwa lipo, maanake katika maumbile ya ulimwengu, kila sehemu ya ulimwengu ina changamoto zake, ina maradhi yake na ina tiba zake. Hata Mwenyezi Mungu amekuambia tuliwajalieni maradhi na kila maradhi tukawajalieni na nini? Na dawa yake. Sasa leo wewe ukishikwa na mafua Nairobi, panda gari, panda basi, panda ndege, ushuke hapa tu Jomo Kenyatta. Kama una pua zilikuwa zimefunga ina unblock. Kama ulikuwa jana gari ufika maji ya chumvi ina unblock. Kuna samana kutoka manana kwamba hili joto tunalolipumua hapa haliwezi, corona haiwezi kudhibiti ili joto hili kufanya nini, au mafua, virusi vya mafua kuweza kunini kusurvive. Sasa kinachonisinya ni kwamba hapa kwetu serikali imekuwa mstari wa mbele kuvuruga maisha ya watu badala ya kuimarisha na kustawisha ama kulinda au kuwezesha, ushafahamu. Imeleta sheria ambazo kwamba ni za mwigo wa bara Europa. Kunasikia Europa watu wana lockdown. Kwa hivyo na hapo unakuja na lockdown. Wewe ukiambiwa ndio ka lockdown juu ndio uta lockdown nani wewe? Unaambia watu social distance, nyumba ya Kiswahili yenyewe akawa watu famili 10, chumba ni hicho hicho, sijui choo ni hicho hicho, na karo ni hiyo hiyo moja, kuna social distance tangia watu walala room moja moja. Kwa hivyo imetu expose negative kwa kiasi kwamba sisi mpaka sasa ule usomi tunaojinaki tuko nao hatuko prepared kukabiliana na changamoto za ulimwengu. Halafu sasa corona shime yake ingine ni kwamba kwa wengine pia ni biological weapon. Ushafahamu eh? Unaona Wachina walipopatikaniwa na janga lile, aima sababu ni wao au sio wao, hemu tuangalieni wali combat vipi ile corona. Ushafahamu eh? Wali map, waka seclude, waka attack, waka eradicate.
Nikikukata Bwana Seneta.
Sisi mpaka leo tunajifungia fungia.
Naam, Bwana Seneta ameweza kulifafanua zaidi hili swala la corona. Naweza sema kwamba ni mada moja kubwa sana, lakini kwa kifupi ameweza kuonyesha hisia zake juu ya serikali yetu ya Kenya juu ya swala hili la corona. Mimi huwa kuna maswali mawili viongozi wangu mara nyingi napenda kuyasikia. Kauli ya kwanza inasema kwamba siasa ni mchezo mchafu, na kauli ya pili inasema siasa ni maendeleo. Hizi kauli kama hizi, labda nikianza nayo Bwana Ibrahim, unaweza zifasiri vipi?
Siasa ni mchezo mchafu.
Mchezo mchafu, na wengine wanasema siasa ndio maendeleo.
I think kabla hatujaendelea kuangalia je ni maendeleo ama ni mchezo mchafu, kwanza siasa nini?
Taban.
Tuanzeni hapo.
Yes.
Kwa bahati nzuri katika masomo yangu mimi nilisoma somo la political science.
Yes.
Na somo la political science ukianza klasi ya kwanza utaulizwa what is politics. Sasa nakumbuka profesa wangu alikuwa ni Mghana akiitwa Blue, akisema politics is about who gets what, when and how. Nasikia?
It's about who get what?
When and how.
And how?
Kwa ufupi, politics is about distribution of the scarce resources.
Yes.
Na akatuambia jambo hili ambalo ni kweli sasa, kwamba all human beings are political animals. Kwa hivyo tutoe katika taswira zetu sisi ya kwamba wale wanasiasa, wale wanasiasa, madamu wewe wapumua katika ulimwengu huu, wewe uko katika siasa, kwa sababu katika kuamka kwako asubuhi Kwenda kutafuta riziki, kwenda mbio mpaka urudi ulale, yote iko katika mfumo wa nini? Wa siasa.
Siasa.
Because it is about who gets what, when and how.
Yes. And when and how. Yes.
Unaona? Hakuna why hapo, eh? Hilo ni swala la siku nyingine. Kwa nini why hakuna? Kwa nini hakuna? Kwa nini hapana? Kwa nini inaleta uhasidi? Sisi tuangalia vipi kwenda kupata. Na kwa hivyo ikiwa kauli hii ndio siasa, basi sisi sote tuko katika uwanja wa siasa. Kila mmoja yuko katika uwanja wa siasa. Kwa hivyo siasa ndio maisha. Kwa sababu ikiwa tuzungumzia nani atapata nini, watu wamekaa kwenye meza na wewe huko katika mgao ule wa katika kikao kile cha watu wanakupangia wewe.
Yes. Yes.
Nikikwambia wewe, namaanisha wewe kijana, wewe mwanamke, wewe mzee. Watu wamekaa wamekupangia wewe, na wewe huko katika kikao kile, kwa sababu wewe wasema zile ni siasa. It's an illusion, si kweli.
Kwa sababu hauko pale jukwaani.
Ehe. Ndio maana wale waliotutangulia mababu zetu, our great grandfathers and our forefathers, wakakaa chini wakasema, je, kutakuwa na uwakilishi aina gani wa huyu mtu mmoja, atawakilishwa vipi ili matarajio yake na mawazo yake yawakilishwe kwenye ile meza ambapo watu wanaozungumzia.
Yes. Yes.
Ndio kaja kauli mbinu iweza kupiga kura, demokrasia na nini. Haya si mambo ya miaka 100 200, eh? Miaka mingi. Ukienda kwenye Plato, ukienda Socrates, hata wewe babu yako na great grandfather hajazaliwa huko, tuzungumza nyuma.
Sisi wengine pia walikuwa labda hatujazaliwa.
Hili ni swala ambalo mwanadamu lilimkera, akakaa chini wakafikiria, wakatunga, ndio wakaja katika mifumo tofauti tofauti. Kwa hivyo siasa ni maisha. Ukisema uchafu wa siasa waja hapa kwenye hao hapa vipi? Who gets what, sio when and how. Sisi tunataka kuwa MCA mfano.
Yes.
Kwa hivyo kuna resource tuipigania hapa ya MCA.
A scarce resource.
Ni scarce resource. Kiti ni kimoja cha Kadzandani. Sisi tuko watu 50,000 wapiga kura wa Kadzandani. Tuna narrow down mpaka tuwaja watu 12 ndio wanaotaka kupigania kile kiti. Wako katika struggle kutafuta ile resource ya kile kwa uwakilishi ule. Sasa hao wote wanaokuja watakupiga nini, wako katika kinyang'anyiro. Mwisho anapata mtu mmoja, sio kwamba huyu atakwenda kama mwakilishi wa hawa watu. Sasa wewe katika watu 50,000 wale wa Kadzandani ukaa pale kwa Bulo, wewe hutaki kujua kuendelea nini katika yule atakayekuwa mwakilishi wako. Na wale wanaopigana wale, uchafu wa siasa wajia hapo sasa, kwamba kuna vikumbo, kuna ngumi, kuna rafu. Hata katika mpira, mimi napenda mpira bwana, utakuta kwenye mpira kuna rafu, kuna rafu nyingine referee anakuambia play on, hata firimbi apige.
Play on play.
Kuna nyingine atapiga firimbi, kuna nyingine atatoa yellow card, kuna nyingine atatoa red card kabisa. Sasa kwa sababu vile vikumbo ya kutaka kushinda katika uwanja. Sasa ule ushindani ule, na wenye kutengeza hizi ratiba za demokrasia waliweka pia huu ushindani utakwenda namna gani. Kwa bahati mbaya zile textbook zile hatutaki kuzisoma sisi. Sisi tumecreate zetu kwa Afrika na sehemu nyinginezo, vikumbo vingi. Bwana Maka hana hela, mimi nitatumia siasa ya hela ili kusudi kumkata maguu. Bwana Babangida ni mtu mpole, hapendi mambo ya fujo, nitamtumilia vijana 50 wa fujo wende wakafanyie fujo ili kusudi nichagulie mimi. Usisahau kwenye point ya kwamba distribution of scarce resource, ile resource ni moja wanaoipigania na hawa wenye kuipigania kila mtu anatumia mbinu tofauti, wengine atakuua na ua. Ukitaka mifano unaweza kutoa kuanzia sasa mpaka kesho alfajiri ya ulimwengu mzima, si hapa Kenya pekee. Watu waliouliwa katika mambo haya ya kisiasa ili kusudi asifikie pale mbele. Kwa hivyo uchafu wa siasa, wanaotia uchafu siasa ni wanadamu wenyewe waliokataa kufuata zile sheria zilizowekwa za kwenda kutafuta ile scarce resource ya kutafuta kile kitu kimoja. Sisi tuko 12, tukubaliane ya kwamba sisi tutapigania kiti kile. Fair play jamaa, eh? Fair play. Tutakwenda, atakayeshinda na kupa mkono, salamu alaykum, alaikum salam, we support you.
Atakayeshinda
And also that problem kubwa kwetu sisi ni kwamba anayeshinda pia mara nyingi hapati hata nafasi ya kuendelea na yale Ajenda aliyokuwa nao. Sasa sisi tutafanya nini? Tutamkata maguu, tutamwekea hurdles. Itapata miaka 5 inapita, jamaa yuko kwenye firefighting, anaziba moto, moto huu ukimalizika kuna mwingine, tutamwekea kwenye hurdles, kwenye hurdles.
Kuna mwingine anawaka.
Anaposhinda sisi tuseme huyu ameshinda, tutampa support. Seneta wetu sisi ni Bwana Maka, nenda katuwakilishe, matatizo yetu ya Tana River ni haya. Hii ndio matured politics. Wale waliojenga siasa hii ya kwamba iende namna hii na demokrasia, textbook yao ilikuwa yasema mambo iende hivi. Kwa bahati mbaya tukatia uchafu. Je, siasa ni maendeleo? Of course, ikiwa ndio kwenye siasa kuna kupanga mkate wapangwa pale jikoni, ndio kuna kupikwa ule mkate, na wewe huko kule kwenye jiko, na wewe daktari amekukataza ya kwamba usile sukari, na jamaa katika mkate atia nini? Sukari. Sasa ushakuja juu ya meza, ukiumega namna hiyo wasikia huu siwezi kuula, una sukari, kwa sababu huna mwakilishi kukusema juu ya meza kwamba jamaa msifanye nini, usitie sukari. Sasa hili ndio tatizo lilioko na mwananchi mwenyewe, na tutakuja pengine huko mbele kueleza kwa nini mpwani yopata tabu. Ni kwa sababu mpwani bado ile seriousness ya siasa hajaielewa vizuri, maskini hajaielewa. Anaona siasa ni kama lele mama, kwamba watu waingie, tufanye machezo, tupige gwaridi hapa, aingie yule tumzome, akishaingia basi tukae. Ndio unakuta baada muda mfupi sana mtu tumemchagua, twarudi tena tumzomea huku nje, yule hafai bana, ametutupa. Kwa sababu disappointments zinakwenda na expectations. What were the expectations ya sisi kumweka huyu? Matarajio yetu sisi, je, tunajua huyu sheria gani ambazo afaa kwenda kufanya, mambo gani ambayo yanamsibu kulingana na katiba? Unapata
Si kwamba yapigania kiti tu, lakini tujue.
huyu tushamchagua huyu senator bwana Maka.
Naam.
Mwanzo katika katiba yetu hakuna kiti kizito sana mimi ninavyo mtazamo wangu kama useneta, kwa sababu ndio kiti ambacho watu wengi hawajakielewa. Ataambia senator atachoa hajajenga bana, atachoa hajajenga bana. Tumekaa maskani ndio maseneta afai, maseneta wote wana matatizo, na hususan katika sehemu za watu ambao mambo mengi sisi hatujaelewa, seneta ni kiti kibaya sana.
Na hivyo ndivyo wanavyoambiwa sasa hivi watu. Wote kabisa.
Utaambiwa, na ukiangalia kulingana na katiba, seneta hana role yoyote hapa isipokuwa kusupervise from the Senate na kuja kuangalia kwamba hiyo peke yake. Sasa sisi unaposema kwamba tunakaa kando na siasa ndio tunapata matatizo. Kwa hivyo ni muhimu sana tuelimishane role za watu ni zipi na matatizo haswa ya kwamba tukikosa sisi kujihusisha katika kindumbwendumbwe hichi cha siasa na kuangalia nani atakayetuwakilisha, basi tujitayarishe na matatizo haya tulionayo.
Shukran. Kakangu Bwana Maka, tukiangalia upande huu Bwana Ibrahim ameweza kusema kwamba siasa ni maisha. Wewe ulikuwa mgombea wa kiti cha useneti. Nataka unieleze tu kwa kifupi, labda ni sababu zipi ambazo zilikuchangia ukasema kwamba mimi lazima nipiganie useneta katika sehemu yangu ya Tana River.
Kwa hakika swali lako ni gumu, kwa sababu mtu anapofanya wazimu huwezi kujua sababu zilizofanya akashikwa na wazimu ni nini, ushafahamu? Na mambo mengine kama haya ni maumbile. Kama mimi naweza kusema ni maumbile tu, manake kule kwetu nilikotokako maradhi yao hakuna mmoja aliyoko nao, hata kila mmoja yuwashangaa huyu ni wetu ama ni wa kando, maanake nina vituko ambavyo si vya kawaida. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanakuja tu kimaumbile, na bali na hivyo tu nimekuweko na ari katika tangu udogo wangu, yani tunapokaa wawili watatu, naturally niko ni mtu mwenye furaha, naturally ni mtu napenda watu, nikikaa peke yangu ni mgonjwa, ushafahamu eh? Na tunapofanya jambo wawili watatu, ninao ile tabia kuona kama nina fikra mbadala ambayo iweze kuchangia kufanya jambo likafanyika bora zaidi ya vile tunavyofikiria. Alafu ninao akili ambao ni naturally, ambao kiasi kwamba yani kwa wazungu wanaita ama kwa wataalamu kama Bwana Babangi wanaita critical mind, kwamba naweza kukutizama alafu niulize kwa nini wewe ulizaliwa brown, mbona hukuwa black, alafu niambie discuss, nikadiscuss na nikatoa opinion, ikisimama ahlan wa sahlan, haikusimama lakini kichwa kimefanya kazi. Yani ni mtu ambaye sipendi kukikubali kitu vile kilivyo ama vile ninavyokiona na macho yangu.
Unapenda kuwa na mtazamo wako tofauti.
Napenda kuzua na mtazamo mwingine. Kwa hivyo na katika masala mazima ya siasa kama alivyosema ndugu yangu hata tena nikiruhusu nikiongeza tu kidogo, sifai kuongeza kwa yale aliyoyasema, lakini kidogo tu.
Nakupa ruhusa.
Kuna neno ambalo la Kiarabu sasa. Najua Kiswahili ni Kiarabu. Hili neno siasa ni neno la Kiarabu siasia.
Mwarabu anapozungumza kuhusu siasia anamaanisha reasoning. Kwa hivyo siasa ni reasoning. Ushafahamu eh? Sasa ukiwa na critical mind, mind ambayo ina reason, unaona eh? Ambapo hata ukiwekwa na watu wengine mkianza kujadiliana ama ukijadili swala fulani, unaunda capacity ya kureason na ukatoa mchango wako katika harakati au mchakato mzima ule, ushafahamu eh? Ndio inakuchochea, unakuwa una raha ya kuhusika. Yaani sisi ni wale watu ambao ni viumbe tukifuatilia mambo ya kishirikina ya stars. Mimi ni Sagittarius wenyewe wasema eh? Wa hatuitwa toka tufunika kwenye chupa hatufungi mdomo. Tukiwa pahali watu wakiwepo tutainua, mtajua tu kwamba tuko, lazima utaonekana, ushaona?
Lazima utaonekana.
Yaani upende usipende. Tukienda pahali watu wananyanyaswa, yani kufanywa mambo ambayo si kawaida, tutasema tu. Hata kama utakula rungu, hata kama utakula una hatari kwamba utapigwa risasi.
Kiufupi hamjali.
Yaani kwa ufupi tuajali, lakini tunajali. Yaani si ati hatujali, tunajali.
Naam.
Kwa nini wewe ufanye hivi? Au kwa nini unifanye hivi? Au kwa nini liwe hivi? Iko kunaitwa tunajali. Hatufuati jambo vile lilivyo. Tunajali kwa nini liwe hivyo, kwa nini lisiwe namna nyingine.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni tabia ya, huwa ni tabia inaitwa inbuilt, ni tabia ya mtu. Ushaona, manake sio kila mtu pia maumbile yake kwa hivyo. Kuna watu wengine kuna watu hapa Kenya tangu ilipo hii nchi ipo, wameishi, wamezaliwa, wankufa, watu hawana habari kama watu hawa walikuwepo katika Kenya hii. Lakini mtu kama mimi ukienda kutafuta, hata ukienda kwa rais mwenyewe kwambia kuna fulani, kuna mpumbavu fulani kule Mombasa aitwa Bwana Maka, wamjua? Mwambia namjua. Sasa mimi naye tulifanya biashara gani mpaka anijue? Lakini kutokamana tumekuweko na harakati za moja ama nyingine za kijamii, unajikuta katika uko katika nafasi ya kuweza kujulikana. Kwa hivyo hilo, mbali na hivyo tabia ya mtu kibinafsi, kuna ile kuwa na azma ya kutaka kuhusika katika jambo la kuchochea maendeleo ya jamii, ushafahamu na kuimarisha maisha ya jamii ikiwepo na yako pia vile vile. Kwa hivyo huo ni msukumo mwingine ambao unakuja pia na katika mapenzi. Ni kama vile mathalan mtu anapotaka amependa mwanamke, kuna yule anapenda kibonge, kuna anataka mwembamba, kuna wengine anataka sijui wa kadri, ushaona. Sasa na sisi pia binadamu, kuna yule ambaye anapenda kubadili au kufaidi maisha ya binadamu kimichezo, kuna mwingine atafaidi maisha ya binadamu kibiashara, kuna mwingine atafaidi maisha ya binadamu kiuongozi, kisiasa, mwingine masuala ya ibada, ushafahamu, atakuwa ni shekhe, mwingine atakuwa pasta. Sasa kila mtu anao huo, anaamini kwamba mimi msukumo huu kulingana na muktadha huu, nikihusika hapa, nikifanya hili, laweza kuchangia maisha yangu na ya wenzangu yakawa mazuri. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo naweza kusema kwa kiasi kikubwa yanao mchango katika kunisababisha mimi kuwepo katika ama kuhusika tu siasa. Maanake mbali atakuwa na mgombea naweza kujinaki na mambo mengi ambayo nimechangia Kenya, nimeinfluence na sija, kuna pale nenda na tambulikana ni mheshimiwa mkubwa na sija hata kuwa kansela yoyote. Ushaona, ni kutokamana na hiyo ipo kwamba ninahusika, niko active katika maisha ya jamii.
Tunaweza sema kwamba kwa ufupi kabisa huo ni uongozi. Ukiona mtu ambaye yuko na hari ya kusimama kwa sababu ya jamii yake, basi huwa tunasema ni uongozi ambao haujafichika. Tumeweza kuiona hilo ama tumeweza kuliona hilo kupitia viongozi wetu tulionao hapa. Labda nikija katika upande mwingine, nataka tuzungumzie kidogo kuhusu hii siasa yetu hususan hapa Mombasa. Mi naona joto jingi sana na vuguvugu lisiloeleweka kwa sababu kuna mvutano ambao haujulikani hivi vita hivi vitaisha lini. Wewe ukiwa na experience katika hizi serikali za mji huu wa Mombasa na majukumu mbalimbali ya serikali, labda unaweza kuizungumziaje hasa kwa mtazamo wako na ukilinganisha kwamba siasa ni maisha?
Tukiangalia kaunti yetu Mombasa na siasa ambazo ziko hapa sasa hivi, ni kama vile taswira nzima ya nchi ya Kenya ni kwamba siasa hazilali. Kila uchao kuna siasa fulani zinachimbuka, zinatokeza. Na kitu ambacho ni masikitiko mimi ni kwamba hii katiba yetu ambayo imeleta ugatuzi ime devolve, imegatua serikali kutoka kwa taifa ikaileta kwenye county, kwenye kata.
Kata.
Lakini katiba imetoa uhuru ya kwamba hii serikali ya county pia inaweza kudevolve even further, ambapo wakati nikipigania ugavana 2013, moja katika manifesto yangu ni kwamba ni lazima serikali idevolve chini zaidi, kuwe na ifike mashinani.
Ifike mashinani.
Ifika vipi mashinani?
Yani ile tunaita kwa Kiingereza bottoms up, kwamba tuenda kwa yule wa chini, lile bunge kuwe na village councils ambazo zita capture mtu wa Junda leo tatizo lake ni lipi, umeelewa eh? Na kuwe na uhusiano wa karibu sana baina ya village council na serikali kuu ya Mombasa, ambapo sio serikali kuu ya Mombasa iseme sisi kule Junda tutafanya nini. Hapana, ni maneno ya watu wa Junda wamezungumza wakayaleta huku.
Wananchi pale chini.
Sasa tuna uwezo sisi wa kuyadevolve haya mambo yetu ya kwenda chini, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tumechukua the imperial presidency ambayo tulimpiga vita katika katiba tukaleta imperial governance. Sijui anaelewa nasema nini?
Labda utufafanulie.
Imperial presidency ama imperial governor, Mheshimiwa Bwana Maka naona atikia kwa makini, ni kuleta kiongozi kama governor akahisi ya kwamba sasa hapo utawala ndio ushafika mwisho, kwamba mimi I cannot cede an inch, yani siwezi kutoa nusu robo ya mamlaka yangu kuwapatia watu. Na katiba ya Kenya la kwanza, neno la kwanza kwa we the people, kwamba nguvu za nchi zatoka kwa wananchi. Kwa hivyo yule mtumishi ambaye namuita mtumishi ambaye tumemweka pale, lazima taswira yake ya uongozi ireflect wale watu wa kule chini. Na katika bunge la kaunti ya Mombasa kwa mfano, wametoka juzi, nimeona ma MCAs watano wakazungumzia katika masala mazito, masala nyeti ambayo yamezungumziwa, na masuala mengi ukiangalia katika yaliyozungumza kuna uzito fulani, lakini mbona kutoke watano katika 42 na 42 ambao wako pale, hatuchukulie wale wa kuchaguliwa tu, wache wale nominated wa kando 30, mbona watoke watano pekee yake wajitokeze kuzungumzia masala haya?
MCAs, yes. Wajitokeze.
Sisi tumekuta kwamba kuna MCAs katika kaunti nyingine wamempa mpaka funds za basari, hizi ni zao za maendeleo fulani huyu. Kwa hivyo unampata MCA anakuwa directly involved katika utoaji wa basari za kaunti kwa watu wake on the ground. Kwa masikitiko ni kwamba Mombasa hii hero worshiping yetu imetufanya mpaka hatuwezi kuuliza maswali kama watu waliochaguliwa kuhusu watu wako mwenyewe. Sasa siasa imekuwa namna hiyo, na siasa zetu mambo muhimu, lakini tumeyaregesha yakawa yasiyokuwa muhimu. Sasa leo tutazungumza kuhusu nyumba za Pakistani na tutakuwa na hamasa kubwa za hivi, wakati kuna masala makubwa zaidi. Kuna sala zima la uchumi ambao umezorota Mombasa kwa sababu ya SGR, mambo ya poti na mamini. Mombasa imepigwa pigo kubwa sana la kiuchumi. Je, county government ya Mombasa imesaidia vipi wafanyia biashara ndogo ndogo? Hata kusema kwamba zile business permit tu kwamba 50% tumetoa waiver ya wafanyabiashara mwaka huu kwa sababu mpigo huu uliopigwa wa corona, jambo kama hilo halijafikiriwa wala haliko. In fact, ukiwa ukichelewa kulipa sasa hivi, jamaa watakuteremkia ofisini, wapi leseni yako ama nini, so on and so forth. Kwa hivyo swala zima la siasa na maendeleo na uchumi wa Mombasa, Mombasa iko katika hali ngumu sasa hivi kubwa sana ya hali ya kiuchumi na kisiasa. Na ule tumeona wale waliokuwa mahasimu wasimu wakati wa siasa, watu wamekuja pamoja. Na siku zote utakapoona mahasimu wamekuja pamoja, basi ujue mnyonge msonge.
Sisemi kitu. Naam brother.
Naam.
Kwa mtazamo huu labda kiupande wako, kwa sababu naona wengi bado wanazidi kutatizika na hali hii ya siasa hapa Mombasa, joto ni jingi. Ma MCAs wamejitokeza kuongea ile miradi ambayo wananchi wanastahili kufanyiwa, lakini wengine wamefanyiwa dhuluma ambazo ziko wazi, kila mmoja aliona. Labda mtazamo wako hasa.
Naam, hapa mimi kwa kiasi fulani naweza tu kusema kwamba ule hali ambayo tuko nao katika Mombasa si hali ambayo kwamba twastahiki tuwe nayo kimaendeleo, na joto lile lipo kwa sababu ni mwiba wa kujidunga, kutokamana na kwamba mambo yanavyokuwa vile yanavyokuwa, mara nyingi uwezi ukaenda ukapanda maharagwe alafu ukatarajia kuvuna mahindi. Ukipanda maharagwe Utapata maharagwe tu. Na ukiangalia ule uongozi chembelecho, ndugu yangu Mheshimiwa Babangida akwambia katiba, amenukuu katiba kipengeo cha kwanza kwamba nguvu iko nani?
Kuna mwananchi.
Iko na mwenye nchi, ushafahamu eh? Na ndiyo mwenye haki ya kuexercise ile nguvu ya kuhakikisha ni nani anayesimamia jukumu ima la serikali kuu au serikali ya kata, ndivyo sivyo? Sasa aliyeweka ile hali ama aliyesababisha ile hali tuko nao sasa ni nani? Ni yule kiongozi ambaye yupo kwenye uongozi ama ni yule aliyemweka yule kiongozi katika ule uongozi?
Yule anamweka.
Yule aliyemweka. Sasa mara nyingi matatizo tunapata sisi ni kutokamana na kwamba thamana yetu katika uongozi ni ipi, au tutataka nini katika uongozi, au tutarajia nini katika kiongozi. Sasa tunapokuwepo hatuna matarajio ya haja, hatuna thamana na ule uongozi. Je, tunategemea tutavuna kama wale wengine vile wanavyovuna na huu uongozi? Mimi nitakupa mfano kama Tana River sasa hii nimezua mjadala mkubwa tu. Kule kwetu tuna changamoto sisi. Changamoto yetu kubwa ni kwamba wanaoamua nani wa kuchaguliwa ni watu wachache sana, wanaopiga kura ni wengi. Hawa wanaopiga kura tena wengi ni wasomi, lakini huenda utasema kwamba akili zao haziwafai. Kivipi? Maanake wanaoamua ni nani wa kupigiwa kura ni wale wazee wachache, watu wamesha expire kabisa, wameisha haya maisha, lao limekwisha. Inahitaji kwamba sisi ni tukae tupange namna kuangalia wao, ili katika kile kipindi walichobakisha waweze kukiishi kwa kira. Lakini wao ndio kuambia kuna Council of Elders, Waoruma wale mathalan wanayao wanaita matadeda, Wapokomo tuna yetu inaitwa Gasa, Waredhei nao wamebuni yao, wengine nao wamekuwa ni mahodari kila mtu. Sasa wazee wanaenda wanakaa ngambi, wanakaa wanasengenyana wenyewe kwa wenyewe, wanachagua wanaamua kuelekeza kidole yule wamtakae, aidha yuwafaa hafai waliomtaka wao. Halafu wanakuja wanasema hii ni amri ya wazee. Kwa hivyo inabidi sasa wale wengine wote wapigaji kura wawe watafuata amri ya nani? Wale wazee. Na wasipopata wanalaana au watapata nuksi maisha yao. Sasa inabidi watu wote wafuate wale wazee. Sasa changamoto mimi naiona iko hapa. Hawa wazee ambao wanasema tuchagueni kiongozi fulani, ushafahamu eh? Mimi siwaoni wakijikatia dili yao wenyewe katika ule uongozi. Sasa changamoto iko hapo. Maanake unapofanya vile vikao vya wazee ni uende ukapate kama kigunia cha mchele hivi, alafu wapate na shilingi 3,000, sisi Kipokomo inaitwa bare. Ushaona, yani ile kupata lesson ya kuzungumza mbele ya wazee. Na saa hiyo wazee ni wazee 50 wataka kuzungumza na wao, umewapatia kigunia cha kilo 50 na shilingi 3,000. Wazee 50 watagawanyana vipi shilingi 3,000? Si unaona kuna mtihani hapo eh? Sasa basi mimi katika ukware wangu nasema hivi sivyo, ushafahamu eh? Hivi pia na nyinyi wazee, hata kama na hiyo hekima yenu mnasema kwamba hekima iko na wazee, tukubali sawa, hatuna ubishani, lakini chagueni, husikeni na jambo ambalo linatoa natija na thamana pia kwenu nyinyi wenyewe. Ushafahamu eh? Kwamba fulani Babangida, sasa tunataka wewe uwe governor wetu wa Tana River eh? Lakini utakapokuwa wewe governor wa Tana River, tunahakikisha kwamba upitishe sheria ya kuweka mfuko wa kutizama maslahi ya wazee.
Hilo tu pekee.
Hilo tu, ushaona eh? Chebelecho, unaona kama leo serikali ya taifa inakuja kupatia wazee stipend ile ya shilingi 3,000 3,000, ushafahamu? Hawa wazee usiwaone akiwa na miaka 70, akiwa na 80, akiwa na 90, pia nao wana magirlfriend, wana wajukuu, wana nini, ushafahamu eh? Sasa wewe fikiria akishakuwa furaha, akiwa ashatabani hali ile ameretire, pesa zilikuwa zikaisha, pension hana, maisha anaoishi ni sampuli gani? Lakini ana sauti ya kuhakikisha ni nani wa kuchaguliwa governor, lakini hana ufahamu wa kuhakikisha yule atakayechaguliwa governor awe ana muamala na yeye. Na hizi senti za serikali, public money, ushafahamu, kuzitumia hazina haja uziibe, zina haja uzitengeze sheria tu ya vipi tutazitoa katika akaunti ya serikali tuje tuweke kwenye akaunti ya mfuko wako. Sasa ikiwa wewe una uwezo kusema tuchague ni fulani, lakini yule tuliyemchagua hatuna muamala naye, sasa wewe kusumbua watu kusema tuchague ni fulani, faida yake nini? Sasa ndio nakuta katika mazingira kama haya ni kwamba urban setup. Unajua mtihani mwingine ambao mimi naona ambao iko katika chunguza hii Kenya, utakuta ina kitu kimoja cha ajabu ajabu sana eh? Viongozi wote wasomi huwa wanachaguliwa kule vijijini na viongozi wote mazuzu huchaguliwa huku mjini. Samahani maneno yangu binafsi, na ndivyo ukweli ilivyo. Maanake kile utakuta ambaye ni kiongozi katika urban center hapa mjini, ukija ukiwaletea mtu kama Babangida hapa mwenye digrii ya halali 2 3, ushafahamu, msomi amedobobea katika usomi, wana tabia hawamtaki.
Ushafahamu eh? Lakini akija zuka lingine hapo na lina anja mna balaa na vituko nini na nini, wanaangukia huyo, kwa sababu nimekuja kugundua katika muundo msingi wa siasa za Kenya zimegawanyika baina ya urban na rural. Alafu urban unakuta rural ni watu ambao hawakusoma, wana utabia ama wana sifa mara nyingi ya kuchagua viongozi wasomi. Unaona eh? Huwa wanakaa wanasema fulani atatufaa, na kwa sababu tunamuona amesoma, sifa yake ni kadha kadha, na huwezi kukuta mtu ambaye tuseme hana usomi amechaguliwa kutoka vijijini, ni nadra sana. Watu ambao hawakusoma wana imani na aliyesoma, lakini huku mjini watu waliosoma huwa hawana imani na msomi, huwa wanachagua watu wa kiajabu. Na ndio unakuta kama leo Mombasa zile changamoto unaziona zina athari sana ambayo inachangiwa na mambo kama Nairobi. Kwa nini governor Nairobi aende ongezwe mwingine juu yake? Si kutokamana na vituko fulani ambavyo vimejiri katika uongozi ule kiongozi. Na yote inatokana na nini? Kwamba wale electorate pale benchmark yao ya kiongozi kama muhuni kama wao. Ushafahamu eh? Alafu anasema akifika kwenye uongozi anashindwa kutekeleza yale anatokikaniwa, alafu anarudi tena wao wanabaki kule. Sasa unakuta kama tukirudi ile taswira kudai kwamba siasa chafu, ushafahamu, mchezo mchafu. Mimi sikubaliani pia, siasa si mchezo mchafu. Mchezo wa siasa ni mchezo wa waungwana. Ni kama alivyosema ndugu gavana hapa kwamba hizi siasa, huu uchafu ni wetu sisi kibinafsi. Wewe ndio utokako huko ukaenda ukaingiza uchafu katika ule, lakini siasa ni mchezo wa waungwana. Unaona? Ni kama vile kwa mfano kuna tofauti ya modern taarabu na taarabu yenyewe. Ushafahamu eh? Unakuta modern taarabu ni watu sio wanaenda kufanya miondoko ya kiajabu ajabu tu. Ushafahamu? Ambao hayana utaratibu, lakini taarabu yenyewe ni watu wakae wasikize mashairi ya maana. Maneno minal ali, wawe inspired, kama ni kupenda waanza kupenda zaidi. Ushafahamu? Lakini ile nyingine unakuta ni watu kusutana, lakini ina sifa na ina jina karibu kufanana. Ushaona? Kwa hivyo linalojiri hapa nasema kwa kiasi kikubwa sana linachangiwa na watu wetu ambao wako hapa, ambao malengo yao mara nyingi ni short term. Urban constituencies ama urban counties kama hizi zina changamoto kama hiyo moja. Kwa mfano, hata mimi moja wapo ambayo nilifanya, ningetaka ningesimama useneta hapa Mombasa, na nafikiri nao maarufu tu nilikuwa ni kuongeza kutiatilia pondo hapa kidogo na mambo yawe.
Sawa.
Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho kilichangia mimi katika kukubali kushawishika, kwa nini nisisimame hapa niende nisimame kwetu. Najiuliza, nikiwa seneta hapa Mombasa nitafanya nini? Kitu gani nitafanya mimi niweze kuwa na impact? Mbali tu na kwamba kwenda kuwaletea pesa, ushafahamu eh? Na kuja kuzitetea zitumike vizuri. Maanake seneta majukumu yake ni manne ya kisheria. Ushaona? Lakini katika kidasturi seneta katika timu ya mpira ni namba 6 mgongoni. Anacheza huku na huku, ikifika defense nini, na akipata nafasi pia kufunga goli anafanya nini? Anafunga. Maanake mkitengeneza kamati ya maendeleo ya kata, yeye anapata fursa ya kuwa mwenyekiti. Kwa hivyo anachangia mawazo ya kwamba hizi pesa zikishakuja zitumike vipi. Unaona? Sasa hapa Mombasa toka leto pesa zote kwa jengwa nini hapa? Labda tuende ukaanzie labda ukajenge mji mwingine mpya kule Mwakirunge.
Kishajengwa tayari. Naam.
Ushaona?
Wacha nikukate Bwana Seneta kwa sababu muda unatupatia kisogo, lakini nitakwambia mtazamaji kwamba mjadala huu ni mrefu na hawa wageni wetu mimi nitajaribu kuwasongesha mara kwa mara kwa sababu nina imani kufikia sasa umeweza kufahamu mengi sana kuhusu siasa za hapa Mombasa. Mimi Bwana Ibrahim na swali ambalo ninakadiria sana kukuuliza.
Bismillah.
2022 inagonga mlango, wengine tayari washaanza siasa zao.
Ndio. Ndio.
Tumtarajie Ibrahim kwenye uraisi ama kwenye ugavana, kwenye useneta ama sehemu gani ya uongozi?
Watu wamebadilika ama ni wale wale?
Upande wako sasa, wewe maana ndio unawaona sasa hizi, umesimama huku kando unawaangalia.
Mwaka 2013 nilipigania kiti cha ugavana,
Naam.
na hakuna sehemu ya Mombasa ambayo sikuikanyaga, hakuna maneno ambayo sikuyasaza. Watu wangu niliambiwa kwa lugha ambazo wanazielewa maneno yote, na nikawatahadharisha, msipofanya hivi kutatokea hivi. Basi naam, yale yale niliyokadiria
Utabiri wako ndio.
yametokea yale yale, na yote tuliyozungumza tukawaeleza na haikuwa. Je, tathmini kabla sijajibu swali hilo, je, Hawa watu wa 2013 na watu watakaokuwa 2022, hawa 22 ni bora kimawazo ama ni wale waliopita zamani? Je, ile mbegu yetu tukiitia tena 2012, 2022 itazaa ama itatoka tasa?
22.
Mimi nimetangulia hapa kuzungumza kabla tujaanza session yetu ya kuambia hii ni mbio ya kupatiana vile vigongo vile.
Vionzi.
Watu wanasema wapigana mpa mtu baton ile mpa mwenzake.
Piga lapu yako wakipeana.
Mimi nilifanya mambo yangu, nikaenda mbio, baton nikaishika, kila nikiangalia nani nimpe, naona kuna tatizo kubwa. Basi ya Mungu ni mengi hapa mpaka 2022 ni mbali. Wenyewe wanasema kwamba a week in politics is too much a time. Sasa tuzungumza kuhusu miaka miwili kutoka sasa. Hapa mengi yaweza kutokea kwa sasa hivi. Kwa hivyo nikaja nikasema nasimama, ukasema wewe bwana ulisema siku zile.
Kwa hiyo si ajabu.
Hapana, bado nawacha wazi.
Ni kwa hiyo linabaki kwetu kwamba si ajabu kwamba tukakuona ama tusikuone.
Sasa mkasema kwamba bwana tumetubu, yametukuta yale uliotuambia.
Na mimi ninavyoona saizi,
Sasa tuomba bwana, hebu rudi tena tufanye hiyo biashara.
na mimi kila ninavyoona naona utagonga mlango kwambie keti hapa kwenye kiti bwana.
Basi inshallah.
Naam bwana senator.
Na kitu ambacho kipo ni kwamba mbali na kubaliana na rai hiyo ni kwamba kuna nidhamu ambayo iko katika nchi yetu ambayo si nidhamu nzuri, si nidhamu endelevu.
Naam.
Na hii nidhamu ya sisi kuwepo katika, yani kuwepo katika ulevi wa kisiasa kuanzia mwanzo wa muhula wa mwaka mpaka miaka 5 ile malizike, sio nidhamu nzuri na sio nidhamu ya mazingira ya watu waliostaarabika. Lakini sisi kwa sababu Afrika bado tuna uhuni uhuni na umwehu umwehu mwingi, na akili yetu nyingi ni kwamba tunaona kwamba maisha ni hizi siasa tu, hakuna lingine. Kweli maisha kila kitu ni siasa. Kutongoza uoe ni siasa, maanake mpaka uze mistari, sio ukonvisi mtu atoke kwa babake uje ukae na wewe, mambo madogo hayo?
Si mambo madogo.
Si mambo madogo. Kwenda kufanya biashara, kuuza sokoni, yule ukamkonvinsi mtu aende atoe pesa zake mfukoni aje anunue zile tamata zako, tena afanye kwamba hizi zako ndio bora, za mwenzio sizo nzuri. Si ni siasa yoyote? Unaona, ni political enterprise lakini in different perspective. Ushafahamu? Sasa kitu iliyoko ni kwamba hapa kwetu Kenya, laiti ningepata uwezo wa kuweza kushawishi na kuwepo na sheria, tuige wenzetu hapa nchi jirani, ambapo wamekubali kwamba unaona hivi kama Tanzania wanaenda mwezi ujao wanapiga kura, Ushafahamu? Watakapopiga kura patachaguliwa rais, naibu wa rais, wajumbe na hali kadhalika, watamaliza ile sheria iko ndani ya Tanzania kwamba akishaapishwa tu stori ya siasa za ugombea zimekwisha. Sasa ni siasa, maendeleo, vipi tutajenga taifa, vipi tutawajibika, vipi tutawashughulikia wananchi na hali kadhalika. Sisi hapa kwetu tatizo ni kwamba twaanza leo, tumemwapisha tuseme Uhuru Kenyatta leo tushamwapisha, kesho kutwa wasikia naibu wake wa rais akwambia basi mwaka ujao na mimi nimo kwenye resi. Shekhe, hata si mwezi haujamalizika.
Hata mwaka haujaisha.
Sasa ile inadhihirisha kwamba sisi ni malumbukeni, unaona? Ndiposa unakuta nchi hii kuhudumia mwananchi imekuwa ni changamoto kubwa sana, kutokamana na kwamba hiyo serikali yenyewe waliomo ndani ya serikali wako busy wanatafuta kura za next election, badala ya kuwa busy kuwajibikia nini wananchi. Na pressure iko ni kwamba hata huko mashinani pia wanachochea kesi fulani lile tatizo, kutokamana na kwamba nao washaelewa kiongozi ni ATM, kwamba yeye ndo ana uwezo wa kutatua matatizo. Astaghfirullah, yani wengine sasa hata ni shirki haswa. Wamemgeuza mbunge ama mgombea mbunge ama ni senator ama ni governor ama nini, amekuwa kama ni Mungu mdogo, ushaona? Watu badala watamuomba Mungu aweze kuwapatia tatuzi ya matatizo yao ama baraka ya jitihada zao waweze kutatua yao. Akilala akiamka, shekhe bwana, unajua bwana sijaamka bwana, hilo ndio kubwa, mpigia tafuta mheshimiwa. Akiinuka hapa, sijui nani, mke wangu ni mjamzito yuko hospitali, sijui sasa nataka kujifungua, sijui sina pesa kumtoa, wamtaka huyo, ushaona? Yani people don't want to work. Yani watu people hataki kujisumbua harakati yote, matatizo yote. Yani tumefanya politics imekuwa ni enterprise badala ya calling. Chembelecho, hii nchi inayosifiwa hapa sasa Singapore. Singapore leo ndio nchi ulimwenguni ambayo imepata sifa na natija ya kuwepo na mamilionea wengi wanaoishi katika pahali pamoja, ambao ni wa Singapore. Na yote imetokamana na nini? Imetokamana na uwezeshaji wa serikali na nidhamu ambao waliotendika katika ile serikali yao.
Leo mbunge wa Singapore, diwani wa Singapore halipwi mshahara, ushafahamu eh? Alafu tena ni kazi ya volunteer kwamba wewe umeelektiwa hapa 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 na fulani na fulani na fulani, una siku unaenda una participate katika vikao vya bunge, kama ni vikao vya local council, kama ni uongozi. Ukishamaliza rudi kafanya kazi yako. Chembelecho sisi hapa leo unakuta hata imamu pia tumemfanya kama sasa ni employee, alipwa salary. Wewe alipwa salary kuongoza watu kwenda kwa Mungu, ushafahamu eh? Ile hali na tija inayotakikaniwa, wewe si imamu wa msikiti, tutakufungulia duka. Sasa wewe riziki yako upate kwa kuuza kutoka jasho, ushafahamu eh? Au wewe ni fundi fulani au ni wakili fulani au wewe ni mwalimu fulani, ushafahamu eh? Ukishamaliza lile lako tumekupa wewe, njoo tufanye hili la jumuiya. Lakini leo umegeuza hili la jumuiya la ibada kwamba wewe ndio alipatia kipato. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatulipisha ngapi sisi?
Naam, labda nirudi hapo hapo Bwana Maka. 2022 tukutarajie kwenye race.
Naam. 2022 mimi nikiwa hai inshallah nitakuwa na hiyo azma iko pale pale.
Nataka kuzungumzia muungano wa hivi vyama vya hapa Pwani. Labda huenda likawa ni swali langu la mwisho.
Twende kazi.
Vyama vimekuwa ni vingi kila uchao, naweza sema kila kipindi cha siasa kinapokaribia kunatoka chama. RC mlikuweko, chama cha Uzalendo pia kipo, kulikuwa na Shirikisho, kukawa na KADU na vingine vingi. Kwa nini huwa vyama vya Pwani vinashindwa kushikana mikono kawa kitu kimoja, wakasimama kama sauti ya Wapwani? Tatizo hasa liko wapi? Labda wenzangu, nikianza nawe Bwana Ibrahim.
Kwanza nikuulize swali kabla sijalijibu, ya kwamba jumla ya kwamba tuna vyama vingi vya kipwani.
Naam. Naam.
Je, chama kilichoshinda viti vingi pwani ni chama gani?
Ngoja nipokee simu kwanza kwa sababu tunaenda mwisho. Naam, salamu alaikum, Al-Shifaa hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Hapo ni studio za Al-Shifaa.
Yes, karibu sana.
Naitwa Alibate hapa kutoka sehemu za King'orani.
Naam, naam, naam.
Kwanza nilikuwa napongeza kipindi.
Shukran.
Pili, ninashukuru kusema kweli,
Yes.
sijui kwa nini watu waliweza kuacha hao, especially huyo ndugu yetu Babangida, wakaweza kumpatia kiti cha ugavana.
Yes, Ibrahim Hamis. Ehe.
Ninaamini kwamba watu saizi wanajuta kwa kuweza kupoteza kiongozi shupavu kama yeye.
Ehe.
Alafu ningelipenda kumpatia kongole sana ndugu yetu Mauru Bwana Maka.
Ehe. Yes, yes.
Nikikumbuka ni kwamba ile chama ya Uzalendo alifanya kazi kubwa sana, lakini ule ukora ambao alifanyiwa na kina Wavinya Ndeti, namuomba asivunjike moyo, ang'ang'ane.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Sisi tunajua ni kijana shupavu na Mungu atamsaidia.
Ehe. Sawa, shukran sana ndugu yangu kwa kutegea kipindi popote ulipo. Tumefurahi na imani kwamba viongozi wameweza kusikia moja kwa moja. Brother Bwana Maka, umepatiwa nguvu na kuambiwa kwamba uendelee kupambana ili kukamilisha lile lengo ambalo ulikuwa unalipigania. Na brother Hamis Ibrahim, watu tayari kama nilivyokuambia kwamba wameanza kuwa na wasiwasi na najua wakati wote watagonga mlango. Naam, turudi pale kwenye vyama.
Vyama sasa hivi
Naam.
kuna msukumo mkubwa ya kuwaambia wapwani ya kwamba wawe na chama chao.
Naam.
Kuna initiative hiyo, kuna dukuduku mpaka chini kwa wananchi ya kwamba watu wawe na chama chao. Sisi mwaka 2012 Mauru na chama chake alikianzisha nyuma ya hapo. Sisi tulianzisha chama cha Republican Congress Party of Kenya, alama farasi. Na kwa sababu gani tulianzisha chama? Kwa sababu tulikuwa ODM 2007, 2008. Lakini baada ya kupigwa teke upande ule tukaja tukarealize ya kwamba ikiwa huna gari lako la kukuvukisha, basi heshima pia yapungua. Ni afadhali uwe na gari lako, alafu ile coalition ni kama mfano wa feri, ili kusudi muingie ndani ya feri pamoja. Lakini kama ukiletewa tabu, si utachoka uende zako na shughuli zako kwenye gari lako. Lakini ukabaki hivi hivi kama abiria peke yake, utapata tabu sana.
Acha tumpokee huyu ndugu yetu hapa. Naam, naam, Al-Shifaa hapa.
Halo. Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu.
Asante sana. Swali langu ni kwa Bwana Maka.
Naam, naam.
Nasikia anataka kusimamia useneta Tana River.
Ashawahi simamia na naona pia azimio lake ni kusimamia inshallah.
Kwa nini asirudi Mombasa County? Maanake Mombasa County hatuna seneta.
Acha tumwachie Bwana Maka tujibu hilo swali. Shukran sana.
Tunahitaji bidii yake, mwambie arudi Mombasa County.
Naam.
Shukrani sana.
Aya, sawa, shukran pia kwa kutegea kipindi. Naam, Bwana Maka, swali hilo limeelekezwa kwako. Mbona usije mjini hapa?
Na asante sana kwa mahaba yako, lakini sasa sio kupenda kwangu.
Mhm. Ehe.
Kuna maamuzi mengine ambayo amenizidi ujanja, na isitoshe kama vile nilivyokuwa natangulia kuambia ni kwamba
Mhm. Mhm.
kule kwetu saa hii nikifanikiwa niweze kuleta mwekezaji mathalan aweze kukuza miwa, ama nilete mwekezaji wa kukuza mahindi, ama nilete uwekezaji ule wa kitu ambacho siwezi kufanya hapa Mombasa, nafikiri nitapata paka na sadakatul jaria, kwa sababu hamu yangu katika uongozi ni kuhakikisha nime forcefully move watu from point A to point B to point C to point D.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndiyo azma ya uongozi. Alafu mimi nasukumwa na falsafa ya ujamaa, socialism. Angalia mathalan, tuangalie to critique wa China. Wa China, China saa hii ndio nchi ambayo sasa imebomoa rekodi ya ulimwengu. Kwa kipindi cha chini ya miaka 50 wamefaulu kuondoa over 500 million, yani over 500 million people kutoka kwenye abject poverty to middle class status. Kwama ina maana kwamba siasa zao na chama chao kinafanya. Ushafahamu eh? Sasa sisi hizi siasa zetu ni siasa unipe mimi, ushafahamu eh? Alafu unajua tuna mazingira haswa katika majimbo, si maslahi hapana.
Siasa za maslahi. Naam.
Tuna siasa za upagawa na ni jimbo zima la Pwani. Siasa zetu sisi ni kuwawezesha viongozi badala ya kuwezesha viongozi ambao watakaotuwezesha sisi. Na hili tunahitaji kulipiga, tufanye mapinduzi. Tuwafundishe wananchi kwamba azimia ya kuchagua. Nimeenda Ethiopia na nikaoa haswa Ethiopia, ushafahamu eh? Na nikauona governor. Wacha hivi vimburumatari wajiita vigavana hapa. Governor ambaye hata hawezi kuwa in charge of security committee ya county. Hawa ni mamea, ni jina tu, yani cheo cha kuwahadaa na kuwawezesha kuwapa mazingira ya kulezwa senti za umma. Nenda hapa Ethiopia ukaone magavana. Gavana ana gavana jimbo la watu wa zaidi ya milioni 50 ama 20 au 30, yani ni kijinchi kidogo, ushafahamu eh? Alafu kikatiba ana right of secession. Eza kalala akaamka leo akamwambia sasa sikiza bwana, sisi jimbo la Tigray tumeamua kwamba tunatoka Ethiopia, hatutaki tena. Anao the right of secession. Halafu unakuta governor gari yake ni moja, tena Land Cruiser kawaida kama zile za UN, zile za kwenda mission, zile za kutoa misaada zile. Halafu haruhusiwi kuwa tajiri. Haruhusiwi kwa nini? Akianza kuonekana anaishi maisha ya kiajabu ajabu, ushafahamu tayari, wacha kuambiwa liiba, ile kuishi kwake tu maisha ya kiajabu ajabu tayari ashazuliwa kesi. Ushafahamu eh? Na unakuta nchi kama Israel mathalan. Israel ni nchi ndogo, ina watu takriban milioni 18 na ina ushawishi ulimwengu mzima. Unaona? Leo sisi tunang'ang'ana kujua Kiingereza, mbona tung'ang'ane kujua Kihibru? Na akili zetu zote, fikira zetu, mikakati ya kiulimwengu yote yanaendeshwa na kale ka nchi kamoja, ushafahamu eh? Leo mke wa waziri mkuu wa Israel amepelekwa mahakamani, kashfa yake ya ufisadi ni kwamba alitumia pesa zaidi katika kuandaa katika maandalizi yake ya wageni katika ikulu.
Ambalo ni jambo haliwezi kufanyika hapa kwetu Kenya wala
Ushaona? Hapa wanaziba haswa wakaa nazo. Ushafahamu eh? Unakuta
Sikuiba pia peke yake na kuwapigia makofi.
hivi jana kuna kashfa, kuna milioni 300 zinatolewa zikatumbukizwa pale na tena zikapigwa na bado tuwapumua. Ushaona? Sasa ni kutokamana na kwamba sisi wa Afrika haswa Kenya tuna matatizo, ni kwamba bado tuko kwenye ile muktadha wa ukoloni. Tulidai tumepata uhuru, lakini mikakati, mbinu zetu na harakati zetu za kuongoza hili taifa ni zile zile za kikoloni. Ushafahamu? Tatizo tulifanya, tulibadilisha ule mtu mweupe, alafu sasa tukachukua sisi watu tukachukua yale yote ya mtu mweupe, tukajitoka sisi, tunaendelea kudhalilishana. Ndio unakuta mpigaji kura mpaka sasa anapiga kura aniwezeshe mimi nikaishi vizuri, badala ya anipe mimi jukumu nirudi nimwezeshe yeye yake yamwendee. Sasa ndiposa naangalia hapa Mombasa, utaleta mradi wa sukari hapa?
Kuna
Labda ni import mimi nende katafute license niwe kibaraka wa matajiri, kazi yangu kuwatafutia permit huko Nairobi kwa wakubwa. Ushaona? No, ndio shida kubwa iko hapa. Sasa mimi kuangalia lile halinipendezei.
nakuelewa. Naam.
Dada, nimesema asantum, lakini bora zaidi wacha nikawatumikie wale wangu, wakifanikiwa nyote ni wangu, lakini wale wakifanikiwa na sadakatul jaria nitapata, bali na kupata mshahara wa nini? Wa useneta. Kwa sababu itakuwa tunaondoa watu kutoka umaskini, tunawapeleka katika hali ya fueni, na ndio lengo la uongozi.
Haya, ndugu yetu seneta amesema kwamba yeye bado atasimama kule kule Tana River hapa Mombasa, mwache kwanza, kwa sababu ana mengi ya kuwafanyia watu wake wa nyumbani na si hapa mjini. Neno lako la mwisho Bwana Ibrahim Hamis kwa wananchi wako wa Mombasa, wananchi wako wa Kenya, siasa inaendelea hii, mambo mengi yanazidi kutokea kila leo, wawaambiaje ndugu zako ili uweze kuwaacha salama pale nyumbani na wazidi kuamini kwamba siasa ndiyo maisha?
Mimi neno langu kwa ujumla namwambia Mpwani. Mpwani, na kuomba ndugu yangu uchukulie swala zima la siasa kwa mtizamo muhimu sana. Sisi kwa miaka mingi tumekuwa tukichukulia siasa kwa urahisi sana, lakini siasa ni jambo zito, na tuhakikishe tunaowachagua lazima wawe ni watu wa imani ya kuturudi kutuserve sisi.
Naomba mniruhusu kwanza tumsikie huyu ndugu yetu.
Naam.
Naam, Al-Shifa hapa.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari studio hapo.
Nashukuru sana, karibu sana ndugu yetu.
Mimi swali langu ni moja tu kwa hao ndugu zetu ambao wako hapo studio kuhusiana na hii changamoto ya huu mswada wa revenue allocation ambao unaendelea katika bunge la Seneti.
Naam, moja kwa moja ruksa. Ehe.
Tuchukue mfano kana kwamba itakuwa ingelikuwa au sasa wao wakipata fursa ya kuwa katika bunge lile la kitaifa, labda mapendekezo yao na maoni yao ni yapi katika mchakato mzima wa masuala ya one vote, one man, one shilling?
Naam, naam.
Naam.
Asa, shukran, wacha niweze kulielekeza swali lako moja kwa moja kwa bwana seneta hapa, kimtazamo wako kulingana na swali lilivyoulizwa.
Na nafikiri hili swala mpaka sasa vile ambavyo limekwenda linakwenda vizuri, na napongeza Senate vile ilivyo kwa sasa, hususan wale wabunge, hususan hata seneta wetu wa Mombasa hapa kwa msimamo wake ambao amedhihirisha na uweledi wake katika malumbano ya ugavi huo, na imeonyesha kwamba Senate ni chombo muhimu, na ndio pasa ya kutukumbusha kabla tujazaliwa kulikuweko na Senate. Mwaka 63 64 makusudi ya Jomo Kenyatta kuivunja Senate ni kwa sababu alikuwa akitaka apate nguvu za kiimla za kuweza kusababisha matumizi ya kitaifa. Leo katika kwa mujibu wa katiba mpya tumefanikiwa kuregesha Senate, japokuwa hatujaipa ile taadhima na nguvu inayostahiki.
Nafasi yake, yes.
Maanake kwa hakika Senate inatakana iwe ni upper house. Strangely hapa Kenya imechorwa kwamba ile bunge ndio upper house. Hakuna pahali ulimwenguni Senate ndio lower house na parliament.
Kisawa ni iwe ndo.
Ni Senate ndio upper house, na ile inakuwa ni vanguard baina ya presidency na the national legislature, kwa sababu unapokuwepo katika Senate pia una oversight vituko vya rais, anawajibika ama hawajibiki, ni mzima si mzima, aweza kuwa labda amekuwa ni mgonjwa taabani, hawezi kuongoza hii nchi, wa kumtoa kwenye mamlaka nani? Ni Senate. Sasa na leo Senate imetuonyesha kwamba ikipewa nguvu zaidi inaweza kuhakikisha usawa na uhaki katika ile taifa, kwa sababu hatukuagana sisi tuwe wa Kenya, tulichorwa tu na wakoloni tukaambiwa sasa hawa Waturkana, Wasomali, Wabajuni, sijui Wadigo, Wagiriama, Wakikuyu, Wajaluo, wote ni wa Kenya. Kwa hivyo ni wajibu tuishi sawa, hii Kenya ni yetu sote. Kwa hivyo mimi naipa kongole Senate, wang'ang'ane wale wabunge, wale wa maseneta ambao wamechukua kipaumbele kuhakikisha kwamba ugavi uende usawa. Si sisi tunaoitwa makabila madogo au wanaoitwa walio wachache. Unajua hawa wachache wakichanganyishwa ndio wanakuwa wengi zaidi kuliko hawa ambao ni wengi. Basi hiyo tukodiwa sisi tukienda kuwezesha wale haingii akilini. Kama sivyo hawataki mwenyewe kingi ya kwambia kila mtu mwane mwane.
Naam, tumalize ndugu yangu.
Naam.
Tulikuwa tumefika pale kwa kwamba wawashauri nini ndugu zako wa pwani?
Kwa swala zima la uongozi wa pwani lazima mlichukulie kwa umuhimu sana, na muangalie ni watu gani tunawachagua.
Naam.
Na jambo jingine nimedhihirika kwazi kabisa mpwani kwamba wewe you are on your own, uko peke yako. Watu kusema watu fulani sijui hawatupendi sijui, kila mtu ajipenda nafsi yake, na wewe mpwani jipende, jipende. Na hizi tofauti zetu ndogo ndogo kama wapwani Tukiziweka kando, basi sisi tuna nguvu, tuna rasilimali, tuna utajiri wa kuendesha majimbo yetu na nchi yetu nzima. Lakini yote lazima ije ikiwa tutajua nguvu zetu ni nini na viongozi wetu watakaotufaa ni kina nani. Hili ni swala muhimu sana. Huko nyuma kama tulilala, kama vile mwimbaji kule Tanzania alisema, kama nyuma tulilala, mbele tusilale tena.
Watu waamke.
Watu waamke. Na hii yote, haya yote yanayotokea sasa hivi huko kwenye Senate, ugavi wa pesa, one man one vote, one kilometer one vote, whatever, haya yote yanayotokea inamdhihirisha mpwani wazi wazi kwamba wewe uko peke yako.
Kwa hiyo jifundishe kusimama, siseme kitu.
Jifundishe kusimama.
Ndugu yangu, malize kauli yako ya mwisho.
Kwa muktadha huo, tunataraji wakati mwingine Mwenyezi Mungu atatuwezesha, na shukurani kwa ualishi wenu, tutapata nafasi tuweze tuje tuzungumze huyu mpwani kule twendako, katika huko kuamka, tuamke vipi, tufanye vipi.
Naam. Kijalie.
Ndio.
Swala kubwa sana ambalo tunastahili kulizingatia.
Ni muhimu sana kwa sababu mimi sitaki kumuona mpwani kama mnyonge wala dhaifu, ushafahamu eh?
Naam.
Na kukungua sio kuanguka, ushafahamu eh? Tukikuja kupeana hamasa za hekima, tukubali kwamba tumekuwa tukifanya hivi. Maanake tangu shida ni kwamba pwani tumekuwa tuna umoja tangu uhuru, tuna umoja tu, ushafahamu. Shida yetu umoja wetu ni wa kuwezesha wale wengine, hatujawa na umoja wa kujiwezesha sisi. Sasa katika harakati yetu ya mapinduzi ni tuanze kusuka mikakati ya kuja na ule umoja ule tuutumie kufanya nini? Kujiwezesha sisi, na inawezekana. Azima ya yoyote yule anayetengeneza mathalan chama cha kisiasa. Mimi katika harakati zima ya kutengeneza chama cha kisiasa nilikuwa nalenga niwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Hiyo ndoto haijafa. Naweza kuonekana mpumbavu, mwendawazimu, ushafahamu, lakini ndio malengo ya kutengeneza chama. Ukitengeneza chama tu kwa mujibu wa sheria ya vyama ni kwamba a political instrument purpose yake ni kuform government. Sasa haina haja tuwe na vyama tunaviita hapa vyama vya kipwani, sijui ama vyama vyenye asili ya kipwani, na hatuna azma ya kuform government. Na kuform government iko na mara mbili. Aidha weza kuiform wewe directly au weza kupiga watu ngwala mkaiform pamoja. Kwa hivyo wapwani hatujapungukiwa na lolote. Ni tujipange tu.
Naam, na imani kwamba umeweza kuwasikia wageni wetu moja kwa moja kauli zao walizoweza kuzipeana katika ukumbi wetu wa siasa, kama tulivyokuwa tunaangazia mada ya joto la siasa za hapa Pwani. Na imani kwamba haya ni mengi na tunazidi kutengeneza wakati ili tuweze kuja kuyasikia mengi, kama walivyotangulia kusema kwamba tutakuwa nao, lakini siwezi kuambia ni lini. Mimi nitakupatia shukrani sana kwa kutegea kipindi, kwa sababu na imani uwepo wako ndo nafasi yetu na sisi tunaiweza kuitekeleza kwa wajibu tuliopatiwa. Lakini nitakukumbusha tu kwamba hii ni Al-Shifaa Online TV. Lazima usubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kufuatilia matokeo mbalimbali ambayo yanazidi kujiri upande wetu. Mimi nilikuwa Ramadhani Abdalla, nasema maasalam, uwe na siku njema.
Asante.